Magomeni Kota iliyopo Magomeni Usalama, ambapo mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Godwin Gondwe amekuja kuzungumza na wananchi wanaotarajia kuishi maeneo haya, ambapo pia ameambatana na baadhi ya viongozi. Na sasa twende tukaangalia anazungumza nini na wananchi wanaotarajia kuishi hapa mwezi Disemba mwaka huu.
Mmeona mazingira ambayo mtakaa. Wamama nasikia wameanza kuangalia hivi, nitafanyaje usafi eneo hili pawe pasafi. Akina mama oye! Maana usafi wa akina mama, si ndio ndugu zangu? Eneo linakuwa eneo la kitalii. Kuna watu watakuja kutembelea kuangalia tukishahamia hapa. Hivi mambo ya TBA ndio haya? Kwa nini wasijenge na maeneo mengine yakapenda kama wapi? Kama hapa. Inawezekana? Haiwezekani? Inawezekana. Tunataka tuwahakikishie mnaosikia mtaani yale sio, sikieni kutoka kwenye meza hii hapa. Sikieni kutoka kwa watu sahihi kutoka serikalini. Na wale walikuwa wanasumbua sumbua wengine tuliokamata.
Aidha, Mheshimiwa Godwin Gondwe ameeleza namna serikali ilivyoweza kuboresha majengo hayo, huku mtendaji mkuu wakala wa majengo Tanzania Mheshimiwa Daudi Kondoro akieleza namna alivyojipanga katika usimamizi wa nyumba hizo.
Kutokana na maeneo kwamba ni wazee, serikali imeamua iweke kwamba iweke lifti. Kutakuwa na lifti inaenda. Sasa hiyo tayari utaratibu umeshakuwa vizuri sana chini ya mkurugenzi wa TBA Architect Kondoro, na kwamba inafika watafunga ndani ya msimu huu mchache, ili hata kama ni wazee watakuwa maeneo ya juu waweze kupanda kwa lift. Vijana wafanye mazoezi sawa, lakini serikali imesema iweke lift. Kwa hiyo baki vitu vichache sana vya kumalizia ili eneo liende kuwa bora, na kila inapohitajika watakuwa wanapewa, tunawapa taarifa sisi wenyewe serikali, sio kupitia mtaani.
Tunatarajia kama watu 3,000 na zaidi. Kwa hiyo hapa kutakuwa na wasimamizi ambao ni property managers. Hao ndio watakuwa kwenye hizo apartment 12 ambazo ni za ziada ili kuweza kusimamia mazingira, lakini uharibifu mdogo mdogo wa miundombinu ya majengo ambayo itakayokuwepo hapa. Tatizo la umeme, tatizo la maji, tatizo la maji taka itakuwa linatatuliwa hapa hapa.
Lakini pia wananchi wanaotarajia kwenda kuishi Magomeni Kota mwezi wa 12 mwaka huu walikuwa na haya ya kuzungumza.
Hichi kitu nakingojea kifike, iwe leo au kesho, tukabidhiwe hizi nyumba.
Na mambo mazuri yaliyofanyika. Tunaishukuru sana serikali kuanzia rais aliyepita hayati John Pombe Magufuli aliotoa ahadi hii na rais wa sasa alioisimamia hili swala limeenda vizuri kwa 100%. Kwa hiyo tunaahidi serikali kwamba tutazisimamia hizi nyumba mpaka hiyo muda wote tutakaokuwa hapa.
Na hizi nyumba tutazilinda kadri ya uwezo wetu.
Shukuru sana serikali yote mpaka sasa hivi kwa Mama Samia tunamshukuru sana. Haki ya Mungu tunashukuru sana.
Ndani pamoja na nje, pamoja na wananchi wanaotarajia kuishi hapa mwezi wa 12 mwaka huu. Mimi ni Happy Pareso, KC Land Media, Dar es Salaam.